Paa lililolipuka katika nyumba hii ya kupangisha mjini Nyamira, ashirio tosha la mlipuko uliotokea hapa. Inaarifiwa kuwa mwalimu huyo kwa jina Collins Mageto mwenye umri wa miaka 30 alikuwa akitekeleza jaribio la kemikali nyumbani kwake kabla ya kulipuka. Mlipuko huo ulisababisha uharibifu kiasi kikubwa. Inashangaza jinsi kiatu chake kilivyomtoka mguuni aliporushwa nje kupitia paa na uzani wa mlipuko huo.
Thing like a blast ilikuwa ya juu sana. Halafu nikaanza kutembea, niliingia hapa nikaona the house imekuwa settled, hata sikujua ni nini ilikuwa inaendelea.
Ndio niliona nyumba ikilipuka. Nilisikia nyumba ikilipuka, mlipuko mkubwa. Sasa beseni iliruka ikaenda huko na mtungi ika hapa chini.
Tukafikiria ni accident, kumbe si accident. Kukimbia tumepata huyu mwalimu ni stima ndiyo imemuaffect hivyo.
Mlipuko wenyewe umesalia jambo la pekee kwa maafisa wa polisi kubaini kilichotokea hapa.
Atasikia vizuri nafuu, aanza kutueleza hasa ni nini ilitendeka, kwa sababu pale ndani kulikuwa na mlipuko ambao ulikuwa ni inaonekana ilikuwa ni kubwa.
Mwalimu huyo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kisii. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.